Ingia 10. Ati 10 nipe. Mimi napeana kwa kamera. Ni nani anataka pesa kuja?
Mwenye anataka pesa kwa
Kamera. Ni nani anataka pesa?
Mpe.
Ni nani anataka
Kamera ndio hiyo, mpe.
The Holy Spirit. Ruto amen. Utahudumia Ruto miaka yako yote. Pesa. Wawili. Wawili hapa. Wawili, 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 wawili. Wawili. Wapi yeye? Hebu mulika. Ah, huyo hana nini? Oya, unataka pesa?
Ati kama unataka pesa unafanya aje? Haraka hata hajapiga magoti bwana.
The Son and the Holy Spirit. Ruto amen. Ruto amenituma nikupee kitu Jacaranda. Umekubali kuchukua? Utahudumia Raila na Ruto miaka yako yote.
Sasa toa gunia ende kule, toa gunia ende kule.
Toa gunia ende kule lunch.
Toa gunia. Na huyu ni mtu wa Rigathi Gachagua.
Mungu atanibariki. Kwa hivyo yes.
Ken, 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 Ken. Huyu ni mtu wa Rigathi Gachagua.
Ah, huo ni Raila.
Ana amebadilisha.
Huo ni Raila. Kwa sababu hiyo lunch ni
Amebadilisha, amebadilisha.
Alishindwa kumsaidia.
ya Ruto. Ende kule lunch na usupport Ruto. Ukisikia mtu anatusi Ruto, piga huo ngumi ya kifua, anguke chini.
So sasa ngoja kidogo.
Kwa hivyo
Sasa address nation sasa.
mimi nimepotea kidogo, lakini leo nimerudi Nairobi, na mimi nataka niwaambie vijana, hii mambo yenye tunaambiwa sijui high cousin sijui nini nini, hii gari ya high cousin hakuna mahali nawapeleka.
Ng'ato chier, ng'ato chier. Jamaa amesema yeye anaenda.
Juzi mmeona huo jamaa ametoka hapa amekuja Kenya na watu wake wenye walikuwa wanamsupport ndio wakampiga. Yeye anakuja Kenya na anataka pikipiki zenye Ruto apegawa ndio watu wamfuate nayo wakimsupport. Kwa hivyo sisi tunaambia Wakenya ya kwamba hii ujinga ya high cousin, hiyo ujinga tumeingiza kwa shimo ya sahau. Sasa hii hapa Kenya ni William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga ndiye atatupea muongozo. Na mimi nashukuru sana vijana, kwa sababu sasa hii tulikuwa tunaambiwa ati Gen Z, Gen Z. Hakuna kabila inaitwa Gen Z. Sasa hii tunajua kama wewe ni diehard wa Raila Amolo Odinga, wewe ni Gen Z wa Raila. Kama wewe ni diehard wa nini wa high cousins, ufunge Korino kwa kichwa uende Mount Kenya mahali ule jamaa ana support kabila. Hapa Kenya tumekataa kabila na tumesema William Samoei Ruto aendelee kwa kiti mpaka ile siku atainua mkono aseme imenitosha. Na juu mimi nishazoea uongozi ya mtu mwenye anaitwa William Samoei Ruto. Akimaliza kufanya kazi ya Wakenya, huyu William Samoei Ruto apee Chelin Ruto. Mimi nataka tu jina yoyote yenye inaitwa Ruto aendelee mpaka dunia mwisho. Kwa hivyo sisi tuko sawa. Sisi walituambia ati sisi wa Kikuyu sijui hataki Raila sijui nini nini. Na sisi pia tukasema sawa, sisi hatutaki mpigie Raila. Kwa hivyo saa hii 2027 kuna hii mswada tumepeleka bunge ya kwamba 2027 watu wawili ndio watakuwa kwa debe, Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto. Ukipatikana umesimama na ukuwe namba 3 kwa bahati mbaya, namba 3 atafungwa miaka 7. Namba 4 afungwe miaka 5. Namba 5 George Natembeya utafungwa miaka 12. Kwa hivyo kama huwezi kuwa namba 1 ama namba 2, rudi kwa serikali kwa sahihi. Pesa iko kwa serikali, kila kitu kwa serikali. Sasa nimeona William Samoei Ruto anafanya kazi mzuri, analipa footballers. William Samoei Ruto sasa ametolea subsidy. Sasa kila kitu iko sawa, gari zinakimbia, sio kama wakati Uhuru Kenyatta. Yeye tulikuwa tunatolewa mahindi Mexico, mahindi ya GMO. Vijana wanakula, kiuno yao inakuwa mzito kama umbwa ya kuwinda swara yenye imefungiwa kengele 12. Kwa hivyo saa hizi tunazaa ovyo ovyo, kwa sababu William Samoei Ruto wakati aliingia kwa kiti alienda masinani, akareduce bei ya fertilizer, akareduce bei ya mbegu. Saa hii chakula iko kila mahali, saa hii mahindi ni 140. Si kama ile wakati Uhuru Kenyatta. Uhuru Kenyatta anapeana subsidy na unga bado inakuwa 205. Saa hii William Samoei Ruto amefanya kila kitu iko sawa. Fuel iko. Wakati Uhuru Kenyatta uliambiwa vita iko Ukraine. Sasa mafuta haikuwa inakuja Kenya. Na William Samoei Ruto ametengeneza kila kitu, mambo iko sawa, vijana muingie kwa two term William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga. Hao ndio watu wenye wanaweza tufikisha mahali Kenya inataka kufika. Kwa hivyo mimi nawashukuru. Sasa hivi nimerudi kwa ground. Kuna kijana hapa akiwa ako njaa hauna sapa, kuja kwangu Nywele Sauce, mimi nita represent William Samoei Ruto na Raila Amolo Odinga.
Kata ya Mheshimiwa Ruto.
Kata ya Mheshimiwa William Samoei Ruto Odhiambo. Ukiwa na njaa kuja kwangu upate sapa. Asanteni sana.
Media.
Ground gani? Ground gani mnachunga? Wewe ni one time na watu sahii wanakula kwa Wamunyoro.
Kama Heart of Lion ndio ameenda kwa Munyoro.
We were not aware one time they are around.
Sasa nyinyi nani?
Oh. We thought one time they are in Embu.
Haya.
Kama Heart of Lion ndio ameenda kwa Munyoro. Huyo jamaa akienda kwa Munyoro ni mapanga le.
Ni mapanga le.
Huyo. Aye. Aonekane huko. Ule mwenye anatusika kwa Munyoro ati Mbuta Lukanzu. Afike kwa Munyoro. Ni hivi bwana. Wewe Mungiki inaweza fanyia huyo jamaa kitu.
Haya, asanteni sana. Kwa majina naitwa Joseph Asamba. Nataka nianze kuzungumza kwa mambo ya Attorney General.
Attorney General. Yeah, Attorney General.
Nataka nianze kuzungumza mambo ya football hapa Kenya.
Na mmesonga bwana sana. Songeni nyuma bwana. Mmesonga sana kidogo tu. Unataka kuingia kwa TV bwana. Hizo iko sawa hapo? Haya.
Ya, nataka kuzungumza kwa mambo ya football hapa Kenya na siasa kidogo.
We!
Especially siasa ya Kakamega.
Kakamega kuna shida.
Nataka kuzungumzia mtu ambaye anaitwa Bahati Mwimbaji.
I promise.
Nataka niseme ya kwamba football Kenya ni mchezo ambao unaleta Wakenya pamoja. Usilete mchezo ya kiutoto wakati football inaendelea.
Ya Bahati. Si Diana.
Wakati timu yetu ya Harambee Stars inapopoteza mechi, sisi kama Wakenya na mafans wa mpira tunasikia uchungu. Nilisikia uchungu zaidi wakati Bahati anachukulia mambo ya football kama kitu ya kucreate content.
Na mjinga wake anaitwa Diana.
Ninaomba Bahati, I don't want to know how much strong you are.
Tawe na pesa
Sitaki kujua uko na mali kiasi gani, lakini heshimu football yetu ya hapa nchini.
ni yake. Yeye ajue mpira
Nimeona ukitukana kijana yetu Mariga.
sana.
Mariga hana shida yeyote na mtu yeyote ambayo sio mtu wa football. Tangu lini Bahati akacheza mpira Kenya hii? Bahati, tunakuomba hiyo milioni 1 yako kaa nayo.
Hata volleyball.
Kama unataka kutukana wachezaji wa Kenya, unataka kukejeli timu ya football hapa nchini, heri ukae na milioni yako, wache sisi tukae na vijana wetu.
Yeah.
Vijana wetu walijaribu sana wakati wa CHAN, wakacheza mpira yao vizuri bila kuomba mtu pesa. Wewe mwenyewe ukajitokeza ukasema ya kwamba nitapeana milioni 1 iwapo watachapa Morocco.
Ana pesa,
Imekuwa kwamba wewe sasa umechukulia hiyo kama sasa njia yako ya kujitafutia umaarufu.
ana na malaya yake Diana.
Unaanza kutukana kijana yetu ambaye ni Mariga.
Mariga. Eh.
Heshimu Mariga sana. Heshimu Mariga kwa sababu Mariga ndugu yake amekuzalia watoto.
Alibeba Champions League. Na Mariga alibeba Champions League.
Watoto ambao unajivunia saa hii kwa boma yako, nyumba yako ni familia ya kina Mariga.
Mariga. Ule Morgan.
Before uzungumzie Mariga, rudisha watoto wao kwao.
Morgan.
Ndio tuone kama uko na mtoto, ndio tuambie uko na mali kiasi gani. Wacha kutukana Mariga, wacha kutukana timu yetu ya Harambee Stars. Tafadhali wewe Bahati, wewe shughulika na muziki, wacha Mariga shughulika na football.
Umbwa.
Siasa ya Kakamega. Nataka kuambia watu wetu wa Kakamega, saa hii ni huzuni mkubwa sana katika kaunti ya Kakamega.
Attorney General.
Wakati wa term kutoka 2013 mpaka 2022, Kakamega County ilikuwa inajulikana kama one of the best performing counties in Kenya.
Wakati wa Paranya.
Saa hii tumeelect mtu ambaye anaitwa Fernandes Barasa. This is a goon, this is a bandit, and this is an economical terrorist.
Ketroka.
A hired terrorist mwenye amekuja Kakamega kuloot our county.
Mfanya biashara.
Ninahuzunika sana ninapoangalia Bukhungu Stadium. Na naomba watu wa Kakamega tupigane Bukhungu Stadium ijengwe kama stadium zingine.
Na Mumias Complex.
Viwanja za mpira Kenya tulikuwa tunahesabu Kasarani, tunahesabu Nyayo, namba 3 ilikuwa Bukhungu. Sasa hivi viwanja zimetoka nyuma zimeshinda Bukhungu, we cannot even rank Bukhungu Stadium at the moment.
Hata Mumias Complex.
Na tuko na governor ambaye anaitwa Fernandes Barasa ambaye anajiita yeye ni governor mchapakazi.
Ketrako. Ketrako.
Naomba MCAs wa Kakamega, nataka mjaribu kuimpeach huyu mtu ambaye anaitwa Fernandes Barasa.
Upinzani si wako Embu.
Ninajua kuna pesa ambazo anawahonga nazo, hamwezi kumimpeach. Impeach Barasa, leteni yeye Senate tushughulike na yeye pande nyingine. Kwa sababu Nairobi hii akifika Hapa lazima atakuwa impeached.
Tunamngojea Nairobi.
Mambo yenye Barasa amefanya Kakamega hayapendezi.
Nimerudi.
Timu kiwanja ya mpira Kakamega imeisha.
Hata St. Mary's.
Kakamega County imekuwa ni county ambayo ina mafans wengi sana wa football. Lakini Fernandes Barasa ameweza kuharibu mpira yetu Kakamega. Fernandes Barasa amekataa kujenga viwanja za mpira Kakamega. Fernandes Barasa amekataa kusupport football Kakamega. Naomba watu wa Kakamega tutafute gavana.
Soko.
Tuwachane na huyu mtu. Na tunapotafuta gavana, msijaribu kuchukua Boni Khalwale, lakini tutafute gavana mwingine.
Elsie Muhanda. Elsie Muhanda.
Asanteni sana.
Mama, mama.
Nani tosha?
Elsie Muhanda. Elsie Muhanda. Elsie Muhanda.